Nilitamani waseme itakuwaje, walitakiwa wasiongelee hicho kilichopo. Walitakiwa waseme serikali inakuja na mkakati gani wa kuonesha kwamba hata kama unanikata mimi uliyenikata nitapata fedha katika muda mfupi unaokuja. Kwa sababu swala sio kung'ang'ana na kile kilichopo. Swala ni namna gani unaweza ukapata hiyo fedha mara nyingi zaidi. Kwa sababu hata kama unakatwa kwenye hicho ulichokipata, kama hukipati ndani ya wiki moja hiyo tena, maana yake una matatizo makubwa zaidi. Sasa serikali inapanga kuinject fedha kwenye uchumi, ambapo itainject fedha, itaingiza fedha kwenye mzunguko. Yule ambaye alikuwa anakutana na fedha mara moja kwa wiki, akutane nazo hata mara tatu. Yule aliyekuwa anakutana nayo mara moja kwa mwezi, akutane nazo hata mara tano. Tutakapo weka fedha nyingi kwenye uchumi, mzunguko wa fedha utabadili mikono yao ile mara nyingi zaidi. Watatumiana zaidi kuliko hata walivyokuwa wanatumiana bila tozo. Hayo ndio mambo ambayo yanapaswa wayaangalie, kwa sababu wiki ya kwanza hii, wiki ya pili wanaweza wakaona tunaumia, lakini wataona wanaumia kwa sababu mzunguko pia uko slow. Lakini tunavyoenda kuinject fedha nyingi kwenye mzunguko, tunaenda kulipa madeni, arrears zile tunataka tukalipe hizo, lakini pia tunapanga tuweke fedha kwenye miradi ambayo iko kule kule. Watakavyokuwa wanapata fedha mara nyingi zaidi, itaondoa haya maumivu kwamba nimekatwa zaidi hapa, kwa sababu maumivu ya nimekatwa zaidi yanategemea pia utaipata lini nyingine. Sasa hiyo ndo inatakiwa kuwa hivyo. Sisi kwenye mipango yetu tumeweka